Ni John Nzwalile, mwanachama mpya wa CCM baada ya kujivua uongozi kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Licha kusikika maneno kadha wa kadha juu ya uamuzi aliyouchukua, lakini ameendelea na msimamo wake akidhihirisha kuwa yapo mengi yaliyomshawishi kufikia hatua hii.
Kuwa mpinzani sio kabila kwamba siwezi kuacha. Unakuwa na objectives, unakuwa na mambo, unakuwa na issues ambazo unazipinga. Kiukweli, mnyonge mnyongeni, haki zake mpeni. Yale yote tuliyokuwa tunayapinga majukwani, tena kwa nguvu, na tena mimi nasema tulikuwa mpaka tunatumia maneno mengine ya matusi, maneno mabaya, kuisema vibaya serikali. Yote yamefanyiwa kazi katika kipindi kifupi sana. Nikabidhi kadi yangu hii ambayo nimeilipia mimi.
Lakini pia anatoa ufafanuzi juu ya taarifa zilizozagaa mitaani zikimtaja kuwa amejivua nyadhifa ambazo awali alivuliwa na uongozi wa Chadema Taifa.
Katibu wa Chadema mkoa wa Mwanza. Lakini kwa kwamba nilikuwa nimesimamishwa, si za kweli, kwa sababu watu wamesimamishwa mwezi wa 4 wa 5, lakini kila mmoja ni shahidi. Mimi ndio nimefanya conversation na correspondences zote za chama mpaka baada ya uchaguzi kule karibuni. Mimi ndio nilikuwa stage manager wa mikutano yote ya NUWASA. Kanuni sina barua ya kusimamishwa. Mimi ndio katibu, makatibu wa wilaya zote wanafahamu, nimezunguka wilaya zote za mkoa wa Mwanza mpaka baada ya
Kwa hiyo karibishe.
Shughuli ya kiongozi huyu kupokelewa rasmi kwenye Chama cha Mapinduzi inafanyika hapa ikiongozwa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza Dr. Anthony Diallo. Hatua hii ni sehemu ya kutambua umuhimu wake katika maendeleo ya siasa hapa nchini.
Wanachama wengine wa vyama vya siasa ambao wanataka kuingia CCM tunawakaribisha.
Ni mazoea chanya kwa kiongozi huyu kila anapokutana na mkusanyiko wa watu hunena jambo muhimu katika mustakabali wa maendeleo ya taifa.
Ni desturi duniani, baada ya uchaguzi shughuli za siasa huwa zinarudi bungeni, zinarudi kwenye mabaraza ya halmashauri, zinarudi kwenye mabaraza ya vijiji, zinarudi kwenye mabaraza ya kata au ODC. Sasa hii ya naelewa sheria mbili zinakinzana. Hatari ya kufanya siasa kila siku, ingawa nasema eti siasa ni maisha ya kila siku. Ukifanya siasa kila siku mpaka unakwisha, wanafunzi watakuwa wanasiasa, vyombo vya usalama vitakuwa wanasiasa. Usione ajabu hata mahakama zitaingiliwa na siasa, kwa sababu kila mtu ana mtu anayempenda.
Sasa Nzwalile ni mwanachama halisi wa Chama cha Mapinduzi CCM, huku akiahidi kuendelea kuwapa uelewa vijana juu ya kutotumika katika masuala ya uvunjifu wa amani. Sudi Shaban, Star TV, Mwanza.
Maneno yote.
Mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Biashara na uchumi.
Huwezi kuamini, nilianza kukopa 20,000, sasa nimefika 600,000. Matarajio yangu kukopa mamilioni kukuza biashara yangu. Toka nilipoanza kuijua huduma ya Timiza, biashara yangu na maisha yangu yalibadilika. Nilikuwa na uwezo wa kutengeneza pea 50, sasa naweza kutengeneza hadi pea 200 kwa siku. Nawashauri sana wajasiriamali wenzangu, ukihitaji mikopo sio kuwa na dhamana, Timiza ndo suluhisho letu. Asante sana Timiza, asante sana Airtel.
Jipatie mkopo wa Timiza papo hapo bila kuwa na akiba wala dhamana. Unaweza kukopa kiasi kikubwa zaidi kila